Transition to school.
Now, leaders from the Bajuni community in Lamu County have condemned remarks by former Deputy President Rigathi Gachagua, which they say suggests people from his community could take over elective posts in Lamu during the 2027 general election. Now, speaking on behalf of the community, Shakila Abdallah warned that the comments risk inflaming tensions in a county already grappling with insecurity. She called on Gachagua to issue an apology to residents of Lamu County, urging leaders to exercise restraint and promote cohesion. Now, Sultan Omar Sharif also criticized the former deputy president, describing the remarks as disrespectful to the Bajuni community, whom he identified as Lamu's indigenous community. He encouraged residents to register in large numbers to elect leaders committed to unity and peaceful coexistence.
Kaunti ya Lamu ina historia ndefu ya kuishi pamoja kwa amani, uvumilivu na kuheshimiana kati ya jamii zote za asili ya Wakenya wengine waliokuja kuishi humo kwa miongo kadhaa. Jamii za asili za Lamu zilifungua milango yao kwa nia njema, zikakubali wageni kama majirani na ndugu, wakijenga mishikamano wa kijamii, kiuchumi na kiutamaduni. Ni jambo la kusikitisha na la kukera kuona ukarimu huo sasa ukigeuzwa kuwa msingi wa madai ya kisiasa, ya kikabila na dhana ya kutawala wengine.
Tunataka Mheshimiwa Gachagua atambue kwamba sisi tumeunda serikali yetu tukitambua kwamba wanati wa Lamu wana nafasi ya kujitawala katika kaunti yao ya Lamu, na si yeye kutuletea watu wengine kutaka kututawala kinyume na matakwa ya katiba. Kwa hivyo nataka kuwaambia Mheshimiwa Gachagua kwamba aheshimu katiba ya Kenya, aheshimu wanati wa Lamu.
Now, residents